Kufikia mafanikio lazima kutekeleza mipango ambayo itakuwa na vipaumbele vya kuyafikia mafanikio hayo. Akifungua mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo viongozi wa sekta za umma na binafsi yaliyoandaliwa na Chamber of Commerce katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo uwanja wa ndege mjini Zanzibar, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi amesema ni muhimu kuwa na vipaumbele ambavyo vitaweza kuyafikia mafanikio na kupata rasilimali bora nchini.
Tunaambiwa na wataalamu mbalimbali kuwa kwenye kufikia masuala ya maendeleo au kwenye kufikia mafanikio, asilimia kubwa inachangiwa na attitude ya mtu ambayo ni masuala ya mindset. Alafu hiyo 20 iliyobaki inahusiana na masuala labda ya education, kwa hiyo mtu elimu aliyopata, ujuzi aliyopata. Na ndio maana ukiangalia utakuta kuna watu wengi sana ambao wamesoma lakini bado unaweza kusema hawakuelimika, au wamesoma na hawakuweza kutumia hizo elimu zao vizuri kufikia mafanikio, kwa sababu mchango wake ni 20% tu. Kwa maana hiyo sasa kuna haja kubwa sana ya kuangalia huu upande ambao ndio 80% ambao umekuwa unatukwamisha kwa muda mrefu sana kwenye kufikia malengo yetu. Sasa mafunzo haya naona haswa yamepangwa kwenye kuangalia upande huo ambao unaonekana ni kikwazo kikubwa kwa muda mrefu kwenye kufikia malengo yetu ambayo tunakuwa tunajipangia.
Aidha, amewapongeza waandaaji wa mafunzo hayo ambayo yatasaidia watendaji mbalimbali wa taasisi za umma kufikia katika mafanikio.
Pongeze sana Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar kwa kuandaa mafunzo haya, lakini pamoja na kwamba wameandaa wao, wameona wawezi kujumuisha hata taasisi za umma kwa wale wanaweza kuhudhuria, na tunaona kuna baadhi ya taasisi zimehudhuria. Ni mafunzo muhimu sana na yanatakiwa yawe endelevu, kwa sababu kwa kweli tunahitaji kupiga mbele na kufikia mafanikio tunayoyataka, na ni muda mwafaka sasa kuanza kuangalia upande ambao tumekuwa tukiuacha kwa muda mrefu. Elimu, mafunzo watu wanapata, lakini hii swala ambalo linahusiana na masuala ya attitude, masuala ya imani, masuala ya behavior tumekuwa kwa kweli tukiacha kwa muda mrefu sana. Sasa hii itasaidia kwa kweli kwenda kuondoa tatizo hilo, na pamoja itatusaidia kuweza kufika mbele. Na wafanyabiashara katika nchi yetu ni jamii muhimu sana, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu. Wao pia wanatusaidia katika kufanya baadhi ya shughuli ambazo pengine zingefanywa na serikali kwenye kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hatua hii na nyingine ambazo wanazichukua katika kushirikiana na serikali kwenda kuleta maendeleo kwa nchi yetu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu, Aboud Suleiman Jumbe, amesema mafunzo hayo ni muhimu kwani yatasaidia watendaji kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kuwasaidia wananchi kuweza kujitegemea.
Warsha hii ni warsha mtambuka, ni warsha ambayo ina contain maeneo mengi ikiwemo elimu ya uwekezaji, elimu ya uwezeshaji, elimu ya ubunifu, lakini pia swala zima la vipi wananchi wetu wanaondokana na swala zima la umaskini ulio hivi sasa na kuelekea kunako sekta za mitaji, za masoko, lakini pia dhana nzima ya transformation kutoka hapa tulipo kuendelea mbele.
Akielezea lengo la mafunzo hayo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar, Ali Amur, anasema lengo ni kuwajenga watendaji wa umma kufanya kazi kwa bidii na kuleta mabadiliko katika kazi zao.
Haya mafunzo ya leo nia yake ni kuwajenga wale ambao wako tayari katika nafasi za kazi, ambao wanasimamia kazi kama managers na masupervisor, kuweza kuwabadilisha kutoka kufanya kazi kama kawaida na kufanya ili waweze kufanya kazi ambazo zitaweza kuleta tija. Na tuna mipango mingi ya kufanya training nyingi, mafunzo ambayo yatalenga kupata opportunities ambazo zipo. Na serikali kwa sasa hivi inazungumzia sana masuala ya uchumi wa buluu, na kuna opportunities nyingi, na tutakuwa tunalenga kuwatayarisha vijana ambao watakuwa wanatumia nafasi zile ambazo zipata katika mafunzo kuweza kujua kitu gani wanaweza wakakipata kutokana na uchumi wa buluu ili kujijenga wao mwenyewe na kujiajiri au kuweza kupata ajira katika sekta ambayo inaimarisha uchumi wa buluu.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Philemon Kisamo kutoka Peak Performance anasema mafunzo hayo yatawezesha mtu kujitambua na kupata mafanikio katika maisha. Pia amesema wataendelea kutoa mafunzo hayo kwa vijana ambao hawana ajira ili kuleta mabadiliko katika uchumi wa buluu.
Mafunzo ambayo tunaendesha kwa wakati huu ni mafunzo ya kuwawezesha watu kujitambua, kutambua kwamba wana uwezo ndani yao. Wakishatambua wana uwezo huu, kuutumia ili kuweza kujiletea maendeleo katika maisha. Kila mtu katika maisha anataka maendeleo, anataka kufanikiwa, lakini wengi hawatambui ni jinsi gani waweza kupata maendeleo au mafanikio yale. Sasa baada ya kupitia mafunzo haya, watu watatambua vile vitu ambavyo vinawazuia katika kufikiria jinsi ya kupata maendeleo na kuona kwamba katika nafasi yoyote uliyoko katika maisha, maendeleo, mafanikio yanawezekana. Ukishaanza kufikiria hivyo, kile chochote unachofanya katika maisha yako kitawezekana. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hawezi kuendelea. Mara nyingi sana tunaangalia maendeleo kama vile ni ya mtu mwingine badala ya ni ya kwangu, na kwamba nina kile ambacho kinahitajika ili kufanikiwa, ili kuendelea. Sasa hicho ndio ambacho tutakilenga kwa watu, na katika kushirikiana na taasisi hii ya wafanyabiashara tutaendesha mafunzo si haya tu, hata mengine ambayo yatakwenda mpaka kwa watu wa chini kabisa. Kwa hiyo tunaenda kwa ngazi tofauti tofauti mpaka kama tulivyosema wale vijana wamaliza kwenye vyuo wanaokaa wakifikiria mimi sina ajira. Ajira sio kuletewa, ni kuitambua ndani ya kichwa chako na kuifanyia kazi. Kwa hiyo wale vijana tutawapeleka katika program ya kuwawezesha kutambua kazi zipo, kufanikiwa kupo, lakini je, mimi nangojea niletewe au mimi naenda kufanya? Hayo tutayafanya ili tulete mabadiliko ya kweli katika jamii ya Zanzibar.
Mafunzo hayo ya siku mbili yameandaliwa na Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar Chamber of Commerce na yameshirikisha watendaji mbalimbali wa serikali na binafsi katika ngazi mbalimbali za uongozi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.